Kwa habari za kina zilizofanyiwa utafiti na uchunguzi ndani yake, ungana nami katika kipindi cha magazeti siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2016. Naitwa Kelvin Shayo, ni kupitia hapa hapa YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Gazeti la Ijumaa Wikienda limeandika habari kubwa katika ukurasa wa mbele baada ya Scorpion kumtoboa kijana macho. Sasa mauaji, mateso, da wawili wauawa kikatili usiku mnene. Gazeti hili limeendelea kuandika mume amtoboa mke shingo, ampiga picha za utupu azisambaza. Kukiwa kuna habari picha ya mke aliyetobolewa shingo, alikadhalika pia habari picha ya mwingine ambaye ameuawa katika jiji la Dar es Salaam aliyejeruhiwa pia ipo habari picha ikimuonyesha amejeruhiwa katika sehemu ya nyuma ya kichwa chake, alikadhalika pia mwingine ambaye ameuawa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 15, usikose kujitafutia nakala yako. Mrembo aliyeua kwa risasi ahenya, usikose habari hii kiundani zaidi. Hivi ndivyo Wema anavyopiga hela, ni kivipi? Jitafutie nakala yako uweze kupata majibu ya maswali haya. Alikadhalika pia Kajala alia na uzee. Habari inayotuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika kisa mtoto Riyama mumewe wadaiwa kutengana. Gazeti hili likaendelea kuandika mwanaume atimkia kwao, Riyama naye afunguka. Alikadhalika pia gazeti hili limeendelea kuandika kiukweli inauma Riyama, kwani ndoa yao haina hata miezi 7, na hata ukifuatilia mtandaoni hamposti tena maestro kama dash dash dash. Habari hii inaendelea katika kurasa za ndani, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Mume wa Jackie Chuz na skendo ya demu anayejiuza ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda. Amber Lulu afungukia kukamatwa na unga. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Diamond Platnumz mkali D bilioni amdhalilisha Zari, aoga matusi mwenyewe abanwa afunguka. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Usilikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti la Ijumaa Wikienda la tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2016. Nisha adaiwa kubanjuka na Serengeti Boy. Ni habari inayotuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Tukipitia katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, mtazamaji wangu, habari ya kwanza ambayo ninakupa kama highlights ni kuhusiana na Riyama kudaiwa kutengana. Alikadhalika pia nyingine nitakupa ni kutokea Dar es Salaam. Kama kawaida tunakuletea ubuyu wa motomoto kuwa mkali wa sinema za kibongo Riyama Ali na mumewe ambaye ni msanii wa Bongo Flava Haji Mwalimu maarufu Mzee Leo Maestro wanadaiwa kutibuana na kufikia hatua ya kutengana kimakazi. Kisa cha yote hayo kinasemekana kwamba jamaa huyo hampendi mtoto wa Riyama aliyezaa na mumewe mwingine, ishu ambayo mwanamama huyo amekuwa akiivumilia kwa muda mrefu, lakini sasa inadaiwa kusababisha mvurugano kati yao. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Mtazamaji wangu, jitafutie nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Mrembo aliyeua kwa risasi ahenya ni kutokea Dar es Salaam. Mtuhumiwa wa kesi ya mauaji bila kukusudia ya mfanyabiashara Josephat Mwakitwange Glory Anthony mwenye umri wa miaka 36 amejikuta akihenya katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kesi yake ilipotajwa kwa mara ya kwanza Wikienda lina full story, mtazamaji wangu. Glory anayedaiwa kumuua kwa kumpiga risasi ya bastola bila kukusudia Mwakitwange alifikishwa katika mahakama hiyo asubuhi Oktoba 5 mwaka huu akitokea gereza la Segerea jijini Dar es Salaam, ambapo alishushwa katika karandinga na kuwekwa chumba cha mahabusu huku akionekana kuchoka sana. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako. Mauaji na mateso yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam baada ya Scorpion kumtoboa macho Saidi. Gazeti hili limeendelea kuandika Dar es Salaam, wakati tukio la Salum Henjewele almaarufu kama Scorpion kudaiwa kumtoboa macho mjasiriamali Saidi Mrisho likiwa bado linatikisa nchi na kuzua hofu, matukio mengine ya mateso na mauaji yamekamata masikio na macho ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Wikienda limechimba katika tukio la mauaji, kundi la vijana wanaosadikiwa ni waporaji limevamia nyumba zaidi ya 5 kisha kuua watu wawili na kujeruhi wengine kadhaa mchana kweupe. Gazeti hili pia limeendelea kuandika kwenye tukio la mateso, mwanaume anadaiwa kumtesa na kumtoboa shingoni mkewe kisha kumpiga picha za utupu na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Gazeti hili linaendelea kukuelezea mkasa mzima, vipi tukio la mauaji lilivyotokea, lakini pia nini chanzo cha mwanaume kumpiga picha mkewe za kitofauti kidogo zilizopo nje ya maadili na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii, alikadhalika pia kumchoma kisu cha shingo mke wake. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3, usikose kiundani zaidi. Diamond D Billion Diamond Platnumz kuoga matusi, story imeandikwa na Hamida Hassan pamoja na Musa Mateja. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam, Nasibu Abduli Diamond Platnumz amejikuta akishushiwa mvua ya matusi baada ya kumposti mpenzi wake Mama Kijacho Zarina Hassan the Boss Lady Zari akiwa dash dash dash. Habari hii inaendelea kiundani zaidi, alimposti katika mazingira gani, ikawaje? Habari hii mtazamaji usikose kwa kujitafutia nakala yako ya gazeti hili la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Na hiyo ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye gazeti la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Nikilisogeza pembeni, karibu yangu ni gazeti lako la michezo, gazeti la Champion kutokea hapa hapa jumba la habari, Oktoba 10 mwaka 2016. Ukurasa wa mbele, mashabiki Mbeya wazuia basi la Simba usiku. Gazeti hili limeendelea kuandika wawavaa wachezaji wamo Mkude, alikadhalika pia Kichuya. Kichuya ndiyo kama anaanza mwanangu. Usikose habari hii kiundani zaidi, imeandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo, gazeti la Champion. Lunyamila alia na BMT ataka dash dash dash. Habari hii inaendelea. Mavugo apewa mechi 8 Simba. Alikadhalika pia gazeti hili limeendelea kuandika Omogi akiri Tambwe anatisha. Usikose habari hiyo kiundani zaidi mtazamaji wangu kujitafutia nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Na hiyo ndio habari ya mwisho kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo la siku ya leo. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika atabiri Arsenal inabeba matatu msimu huu. Ni kutokea London, England. Unamkumbuka winga wa zamani wa Arsenal Alexander Hleb? Gazeti limeendelea kuandika basi jamaa ameibuka ghafla wiki iliyopita na kutabiri kuwa timu yake hiyo ya zamani itabeba mataji matatu makubwa msimu huu, kauli ambayo imewashangaza wengi na kumuona kama anaota ndoto ya mchana isiyowezekana. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion. Gazeti hili pia limeendelea kuandika habari nyingine, Pele afukuzwa kambini Italia. Gazeti hili kwa ufupi tu nikupe highlight mtazamaji. Gazeti limeandika striker Graziano Pelle amefukuzwa katika kambi ya timu ya taifa ya Italia baada ya kugoma kumpa mkono kocha wake. Alkadhalika pia gazeti hili limeendelea kuandika hiyo ilitokana na kufuatia kumfanyia sabu katika sare ya bao la 1-1 dhidi ya Hispania kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia Alhamisi iliyopita. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma, ikiwa ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti ya Jumba la Habari Global Publishers siku ya leo. Sina la ziada, naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment. Alkadhalika pia kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata habari zote kiundani zaidi. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.